Wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa wa Maua, Mheshimiwa Betty, Mheshimiwa Sabina, Mheshimiwa Veronica, Mheshimiwa Kihungi, Mheshimiwa Dr. Mugo, atongoria aya me ni atongoria mena maono mazuri. Bwana asifiwe. Harambee, harambee. Ile swali lingine nataka kuwauliza, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ati kuna mtu anasema ya kwamba sisi watu ya mlima ati hatuwezi fanya maamuzi, mtu hawezi amua mpaka atuambie. Uguo nima nima, tunajua kuamua. Si hapa mlimani tumekuwa na viongozi wengi wakubwa wakubwa. Si tulikuwa na mzee Jomo Kenyatta miaka 15 akiwa rais wetu. Si tulikuwa na Mwai Kibaki miaka 10 kama rais wetu. Si tulikuwa na Uhuru Kenyatta kama rais wetu miaka 10. Kuna siku umesikia mzee Kenyatta ama Kibaki ama Uhuru akijiringa ati yeye ndiye atatuamulia? Si walikuwa viongozi wetu? Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba hatima ya mlima, hatima ya Murang'a, hatima ya Kenya na viongozi wa Kenya haitaamuliwa na mtu binafsi, itaamuliwa na Mungu mbinguni na kura ya wananchi. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Jambo la pili, huyu rais wetu, ile kitu itamtetea next year kwa kura, atatetewa na kazi ambayo amefanya. Si kazi yake ndio itaongea? Hii barabara ya Kenol kwenda Marwa aliikuta ikiwa pale kwa Dhamaki, ameisukuma imefika Marwa, sasa anaingiza Nyeri Town na anataka yasukume iende Nanyuki. Rais Ruto ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Hii soko ya Sabasaba, hii ni soko, si soko? Hii ni soko ama si soko? Wale wanabiashara watafanya kazi hapo ni watu wa mbali ama ni watu wa Sabasaba? Si ni watu ya Sabasaba? Si ni mama mboga wa hapa? Si hii soko ni bottom up ya hapa? Atumia maume na kuria miariro-ini, watoke kwa soko ya miariro ndio waingie kwa nyumba ya ghorofa ya Singapore. Rais Ruto ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Aendelee asiendelee? Jambo ya mwisho, jambo ya mwisho, mimi naomba tafadhali tuheshimiane. Heshima sio utumwa. Kila mtu aheshimu mwingine, tuendelee namna hiyo. Mambo ya nani atakuwa nini ni mambo ya Mwenyezi Mungu na mambo ya viongozi. Na mimi natetea hao viongozi ambao wamepata matusi mengi. Mimi naomba tuheshimiane na kwenda mbele, tunasonga mbele, na ni two term, ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Ya mwisho mimi nauliza, mimi naona mmepanga hao viongozi wa Murang'a, mmepanga wa Maua, mmepanga Veronica, mmepanga Betty, mmepanga Kihungi, mmepanga mpaka Dr. Mugo, mmepanga kila mtu, mmepanga Rais Ruto. Je, na fireman? Na fireman? Na fireman? Na fireman? Na fireman? Wacha nione salamu ya fireman, salamu ya fireman, salamu.
Haya, huyu muungwana anatosha ama hatoshi bwana? Huyu fireman anatosha ama hatoshi? Si mnajua, mnaona anajua kupanga mtaratara ya kazi, ndio tusonge mbele pamoja. Basi Mary wa Maua, si wewe ndio kusema? Wapi makofi ya Mary wa Maua, mbunge wetu?
Watu wa Sabasaba, hamjambo? Hamjambo? Yaani ni nyinyi mumetokelezea hivi juu ya William Ruto, huyu au mwingine? Huyu amefanya, ametembea Sabasaba, na alikuwa amekuja wakati mwingine hapa kanisa ya PCEA. Ako sawa, anatukumbuka kila wakati. Your Excellency, thank you so much kwa kutembea Sabasaba mara ya pili.
Na ninajua mara ingine unapitanga Sabasaba ukielekea kwingineko. Nataka kusema ni shukrani kubwa na asanti sana. Ukipeana market, nilikurequest utukumbuke sisi watu wa Sabasaba pamoja na watu wa Shombo na pia Maragua Town, na umetimiza. Kwa hivyo mimi ni kiongozi mmoja nasema, unasema na unatenda. Your Excellency, thank you so much kwa sababu jana ulipeana hiyo kandarasi ya Bobo kwa Dhamaki, barabara ya 16 kilometers, na hapa ndipo tuko na 2 kilometers kuanzia hapa kupitia Kamahoha Girls kwenda mpaka Magajo Secondary School. Hiyo ni noma, si noma? Ni fire, si fire? Si tuko pamoja na fireman? Alitufunza maneno ikiwa tamu zaidi, tunasema fire ni fire, si ndio? Haya, Your Excellency, sitaki kusema mengi kwa sababu muda unayoyoma, lakini nataka kukushukuru pia kwa kutupea 15 million ndio tuendelee kutengeneza hii shule yetu ya Sabasaba Primary. Iko karibu na Sabasaba Town, na huko ndiko hawa wazazi wanapeleka watoto wao. Nimejaribu, Your Excellency, unaweza ona kuna mabati pale ambao ni mpya kiasi, lakini venye tunakuambianga hii pesa ya CDFC now, niko na 81 public primary schools, niko na 45 public secondary schools.
Kubwa ya walimu, tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years kuhakikisha watoto wetu wakienda shuleni wanakutana na mwalimu. Tulikuwa na matatizo ya mahali ya watoto wetu kusoma, tumejenga madarasa 23,000. Tulikuwa na shida ya funding model, tumerekebisha tukahakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma TVET, wanasoma university, na tuhakikisha kwamba hata watoto wa kutoka jamii maskini wanapata nafasi ya kusoma, wasibaguliwe na serikali iwasimamie. Watu wa Kandara, tuendelee ama tuendelee? Huyu Alice Wahome, si mnamjua huyu Alice Wahome? Huyu Alice Wahome alikuwa mbunge wenu, na mimi nawashukuru sana watu wa hapa Kandara, mlinisaidia huyu mama. Yeye ndio waziri wangu, anashughulika na mambo ya ardhi, anashughulika na mambo ya housing, anashughulika na mambo ya public infrastructure na public service, si ndio? Huyu mama anafanya kazi ya wanaume tano. Nyinyi mnanielewa? Hii soko iko hapa, yeye amepanga na amenisaidia kupanga soko 600 kama hii. Amenisaidia kupanga mambo ya affordable housing. Huyu mama anatosha ama hatoshi? Aendelee ama asiendelee? Aendelee kunisaidia kufanya hii kazi? Ndio mimi nataka watu wa Murang'a, nataka mnisikize. Murang'a hoye! Kupitia kwa ofisi ya huyu mama Alice tumeweka bilioni 27 hapa Murang'a. Hapa Murang'a tunajenga nyumba 6,800 ya gharama ya bilioni 20, ikiwemo hapa Makenji, ikiwemo kule Kiharu, ikiwemo kule Gatanga, na tumekubaliana ya kwamba hapa Murang'a tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Hapa hapa Murang'a tunajenga soko kama hii, tunajenga soko 25 mpya, na hizi soko zote tutamaliza kabla ya mwisho wa mwaka huu. Wamama wetu wafanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna cold room na mahali kuna storage. Soko 25 ambayo tunajenga hapa Murang'a ni shilingi bilioni 2.5. Tunajenga hostels ya vijana wetu 7,000 watakuwa na hostels hapa, wa university, wa KMTC, wa TVET. Ndio njia ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nimekuja hapa Kabati, nimekuja hapa Kandara kukubaliana na nyinyi. Hii kazi mnataka tuendelee ama mnataka tuletewe fitina jameni? Tuendelee na kazi ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Tupange elimu ya watoto wetu, nipange hii masoko, tujenge manyumba, tujenge hostels, tuunganishe stima, tujenge barabara. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi?
Tuendelee ama tuendelee? Alafu unasikia kuna watu wengine wanataka kutuletea tu siasa ya bure. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Kandara, si nyinyi ni watu ndio mnachagua viongozi? Si kila kiongozi nyinyi ndio mtaamua? Si MCA mtachagua, mbunge mtachagua, gavana mtachagua, seneta mtachagua, si rais mtachagua? Mimi nawauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnamchagua kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kazi? Kwa matusi ama kazi? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake? Si nyinyi mlinipatia kazi? Si mimi nitakuja kusimama mbele yenu nifanye mtihani, nifanye ya barabara, nifanye ya soko, nifanye ya stima, nifanye ya kusomesha watoto, nifanye ya matibabu? Si nyinyi ndio mtapitisha ama namna gani? Kuna mtu atachaguliwa kwa sababu ya sura yake? Kuna mtu atachaguliwa kwa sababu ya matusi? Si kila mtu atachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ama ni aje watu wa Kandara? Ndio mimi nawaambia wale tunashindana na wao, wacheni matusi mingi, wacheni kiburi mingi, wacheni chuki mingi na mambo ya hasira. Nyinyi tafuteni sera, mkuje mueleze hao wananchi kazi yenu mmefanya ni gani, kazi yenu ni ya kufanya mbele ni gani, ajenda yenu ni gani, programu yenu ni gani, maono yenu ni gani. Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize watu wa Kabati, watu wa Kabati, watu wa Kandara, ati mimi nawauliza, si mnajua kuna jamaa wanajaribu kushindana na sisi? Si mmewaona wale jamaa mkiwapima, wale jamaa mkiwapima, si watakuja hapa kwenu? Hakuna kitu watawaambia, watakuja hapa waseme Kasongo. That's all. Hakuna kitu kingine watasema. Sasa niwaambie, niwaulize, yani ile kazi kubwa sana hawa jamaa wamefanya, ati ni kunitafutia jina ya Kasongo, ati hiyo ndio kazi kubwa sana wamefanya. Yani maono ya siku ya kesho they don't have, mpango ya kesho hawajui, mambo ya barabara hawajui, mambo ya soko hawajui, affordable housing hawana mpango, mambo ya kuunganisha stima hawajui. Ati kazi wako wanajua moja tu, matusi, majina, sijui one term, sijui must go. Sasa mimi nawaambia hawa jamaa, jipangeni vizuri my friend. Hawa wananchi si wajinga vile mnafikiria. Hawa wananchi sio vile mnafikiria. Hawa wananchi wanajua ni nani yako na agenda, ni nani yako na track record, ni nani yako na mpango, ni nani ni wa kazi, ni nani wa matusi. Ama namna gani watu wa Kandara? Kandara hoye! Kandara hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sasa niwaulize, ati kuna watu wanasema lazima niwaulize ruhusa ndio mimi nikuja hapa Kandara. Si nyinyi ndio mlinipatia kazi? Si nyinyi ndio wadosi wangu? Si kama kuna mtu naomba ruhusa ni nyinyi? Kwani iko mtu nitaenda kuomba ruhusa kwake? Ati kuna mtu anasema lazima nimpigie magoti, ati ndio nyinyi mnipigie kura. Hiyo siwezi kufanya, kupigia mwanaume magoti. Magoti ninapigia Mungu na kuomba kura ya wananchi na kupanga kazi, ndio wananchi waamue na kazi ile tutafanya. Murang'a hoye! Kandara hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema nipange kazi, nipange ya barabara, nijenge masoko, nijenge affordable housing, nijenge hostel, niunganishe stima, nipange elimu ya watoto, nipange mambo ya matibabu. Wangapi wanasema nipange kazi, niendelee, tuendelee, tuendelee, tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Kabati, ati mnasemaje? Ati Kabati mnasemaje? Ati Kabati mnasemaje? Ati Kabati mnasemaje?